Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Fumba macho tuombe. Baba, neno hili ni takatifu sana, neno hili ni zito. Hakuna binadamu ambaye anaweza kulifasiri akaweza bila kujaliwa na Roho Mtakatifu. Ninakusihi sana basi ukatumia akili zangu na midomo yangu utakavyo, ili wale wanaosikia wakayasikie maneno haya kama mawe yaliyochongwa tayari kwa kujenga ufalme wa mbinguni. Ninakutukuza kwa kuwa wewe unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sura ya 5 ya kitabu cha Marko ndipo ambapo tutakuwa tunaangalia mafungu machache. Sura ya 5 ya kitabu cha Marko. Unapoangalia sura ya 5 inaungana na sura ya 4 huku nyuma, inafuatia hapo. Unakuta Yesu akiwa ametokea katika kazi ngumu sana ya nchi nyingine ambayo inaitwa nchi ya Wagerasi. Yesu akaja na ushindi mkubwa. Baada ya hapo, akiwa katika kuzungumza, akiwa katika shughuli zake, Biblia inasema kuna tukio moja ambalo lilitokea. Marko sura ya 5, nitaangalia ule mstari wa, nafikiri nianzie mstari wa 18. Ndio, 18, 21, samahani, 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyika mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. 22. Akaja mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake akiitwa David Mbaga. Tuko sawa sawa, eh? Jina lake anaitwa nani? Yairo. Sawa sawa. Asema jina lake anaitwa Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. 24. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Hapo ndipo tunaanza kuona safari jinsi ilivyo. Naomba unisikilize kwa makini. Kama kutakuwa na haja ya kuangalia mafungu mengine huenda nitayaangalia, lakini kwa sasa hivi naomba unisikilize vizuri sana. Yesu anashuka tu kwenye chombo, ametokea kwenye kazi yake, na ghafla mtu mmoja ambaye ni mkuu wa sinagogi. Nilikuwa najaribu kuangalia mkuu wa sinagogi ni mtu wa namna gani. Ukiangalia kama unatumia Biblia Kiswahili cha kisasa, toleo la kujifunza, sio toleo la kawaida, la kujifunza. Ameelezea, anasema huenda alikuwa ni mtu ambaye ni kati ya viongozi wa sinagogi, ambaye alihusika na taratibu za kupanga ibada na shughuli nyingine za sinagogi. Na mimi niwaulizeni, mnijibu kwa sauti kubwa, hata ambao wanatuangalia na kusikiza waweze kusikia vizuri. Niwaulizeni, anayepanga taratibu za ibada kwenye kanisa lako ana cheo kinachoitwaje? Mzee wa kanisa. Kwa hiyo hapa tulikuwa na mzee wa kanisa kiongozi. Mzee wa kanisa alikuwa amengoja tu kwamba amuone Yesu mahali aseme kitu fulani. Mtoto wake mdogo ni mgonjwa, na sio mgonjwa tu, anasema ni mgonjwa mahututi, yuko hali ya kufa. Alivyomuona Yesu anashuka pale, moja kwa moja tu akamkimbilia. Biblia inasema akajitupa chini. Neno kujitupa chini lina maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba akanyenyekea, akashuka hadi nchi, akatambua ya kwamba Yesu ni Bwana mkubwa. Haleluya. Moja wapo ya sababu ya maombi yetu kuto kujibiwa ni kiburi cha kujiona. Unaenda mbele za Mungu kama mzee wa kanisa. Kosa kubwa sana. Unaenda mbele za Mungu kama mchungaji. Nimesema na narudia tena, ndugu zangu, nimesema hivi, mimi ninawahubiria hapa, lakini mimi na nyie tunakutana kwenye kiti kimoja cha rehema. Kile kiti hakina cheo. Huwezi kusikia Mungu akiniita mchungaji Mbaga njoo hapa mbele. Hajui hiyo.
Hiyo unasikia David Mbaga, sogea ujibu maswali yako yanayokuhusu. Mungu atusaidie sana. Katika vitu ambavyo ninawapongeza sana watu ambao wanamjua Mungu, hasa kwenye hili kanisa ambao nawaona mara kwa mara, tunao watu ambao wana vyeo vikubwa serikalini lakini hawavileti kanisani. Hiyo ni neema. Nilishangaa mmoja namkuta namjua cheo chake ni kikubwa kabisa, lakini ni mkurugenzi wa uchapishaji kanisani. Yaani mwingine nilimkuta ni, kuna jina huwa linanisumbua, msije mkanishangaa sana, kuna jina linanisumbua kulitaja. Hao wanaokaribisha wageni wanaitwa eh? Sasa mi ile ya mlango na wale huwa nashindwa kutofautisha. Kwa hiyo kuna saa natamka kumbe nimetamka ya mlango. Hao mwingine kamkuta anakaribisha wageni. Sikia nikwambie kosa lingine tunalofanya. Unapomwendea Mungu usiende mbele za Mungu na dini yako. Nimesema na kitu gani? Ukisoma hivi visa vizuri utaelewa kuna mwingine tena akida ambaye alimtokea Yesu. Yeye alikuwa mpagani kabisa kabisa. Usije ukashangaa hata wewe ambao umesali miaka yote ndani ya kanisa, kuna wakati anakuja mtu mwingine ambaye ndio mara ya kwanza tu kuja akapokea muujiza wake, wewe uko pale pale. Tatizo liko wapi? Wewe wakati umekaa ukiwa na vitu vyako ambavyo unamwambia Mungu, angalia mimi natoa zaka katika kila pato langu. Mungu anakuambia una mengi ambayo umekula zaka na kuachia tu. Lakini anapokuja mtu mwingine ambaye anakuja kwenye kanisa ili hana habari, anaingia na unyenyekevu wote kabisa. Ndio maana kwake inakuwa rahisi kutendewa, maana kiburi chake amekiacha nje. Amekuja akijimwaga miguuni pa Yesu, akasema, Bwana mkubwa. Ninyi mna kile kitabu kinaitwa Desire of Ages Kiswahili, kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote kwa Kiswahili. Nenda kaangalie sura inayosema mguso wa imani. Sehemu ya kwanza tu pale introduction pale mwanzoni mwanzoni kabisa. Kwa muda wako nenda ukasome, utakutana na maneno haya. Anasema watu walishangaa walipomuona Jairo ameanguka kwenye miguu ya Yesu. Kwa nini? Ellen White anasema kwa kuwa Jairo alikuwa ni kati ya viongozi wenye kiburi. Unaweza ukawa mzee wa kanisa lakini mwenye, jamani msiogope, ongeni kwa sauti. Unaweza ukawa mzee wa kanisa lakini mwenye, unaweza kuwa mchungaji lakini mwenye kitu gani? Mwenye kiburi. Inawezekana kabisa. Na watu walimjua mpaka siku hiyo walipomwona Jairo na yeye yuko miguuni pa Yesu anagaragara hadi vumbi, wanakonyezana. Kuna nini leo? Ni Jairo. Mwingine anasema umefananisha. Jairo akisimama kanisani kutoa matangazo mtaelewa. Anajisikia Jairo anaheshimika. Jairo ni mtu ambaye akiingia mahali msipomtambulisha. Tunaye mgeni wetu, mtu wa Mungu wa pekee sana. Yaani mtu wa Mungu haitoshi, mpaka kiongozi wa pekee sana, ambaye kwa miaka mingi sana amelitumikia kanisa hili. Unasikia hayo maneno hayo? Yeye amekuwa mbaraka mkubwa kwetu. Jina moja nusu saa. Maana wanajua Jairo usipomtambulisha hivyo, kama we ndiye karani wa kanisa, baada ya hapo baraza linaitwa, hana nidhamu. Alijulikana Jairo. Leo wanasema ameanguka miguuni pa Yesu. Si kitu cha kawaida. Alafu kile kitabu hicho ambacho nimekuambia utakisoma kwa muda wako, ukiendelea kusoma pale katika hiyo sehemu ya kwanza ya mguso wa imani, anasema wanafunzi wake nao wakashangaa. Sehemu ya kwanza watu wanashangaa. Umesikia hiyo eh? Watu wanashangaa. Jairo na yeye anapiga magoti. Sehemu ya pili wanafunzi nao wanashangaa, wasema mbona Yesu amekubali kwa haraka namna hii? Maana Yesu hakujadili chochote. Aliwaambiwa binti yangu mdogo, mtoto wangu mdogo anaumwa. Yesu hakujadili, akanyanyuka akaondoka.
Nao wanasema tunamjua Yairo alivyo. Tulitaraji Yesu amnyooshe kidogo. Maana Yesu alikuwa na uwezo akamwambia Yairo, tulia kwanza. Umesemaje? Ah, mwanangu mdogo anaumwa. Ni matokeo ya tabia zako. Yesu aanze kuhubiri hapo. Ninampenda Yesu. Ukienda kwake hakudhalilishi. Sio kwamba hajui mambo yako, anajua. Lakini hafanyi matangazo. Haleluya. Hii ndiyo inamtofautisha Yesu na viongozi wote wa dini waliowahi kuishi. Hakuna anayemfikia. Unasema mchungaji, kwa nini? Anajua kila kitu cha maisha yako, lakini bado anakubeba. Ndio maana wimbo wetu tulioanza nao unasema kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Anaanza safari, anatembea, anaenda kwa Yairo. Kile kitabu nimekisoma sana, na vitabu navipenda sana katika mwandishi huyu Ellen White, na vitabu vyake navipenda sana sana. Nikisema sana unielewe kwamba hivyo ndio navipatia kipaumbele sana. Cha kwanza kabisa ni Tumaini la Vizazi Vyote. Ndio kitabu changu cha kwanza nakipenda. Kitabu cha pili kinaitwa Njia Salama. Nakipenda sana. Hii kitabu nimesoma hii sura nikaipenda inavyoelezea. Anasema wakati alipokuwa anatembea, anasema kutoka pale alipokuwa na kwenda kwa Yairo hapakuwa mbali sana, lakini kwa sababu ya umati mkubwa Yesu alikuwa anatembea huko anasongwa songwa, hawezi kwenda kwa haraka. Yairo huku pressure. Unajua wale watu ambao, si umenielewa eh? Mbona wanachelewa, unamchelewesha, lakini huna ujanja, watu ni wengi sana. Yairo huku povu linamtoka, huenda mwanangu atakufa, siawahi haraka. Ndipo sasa ghafla akajitokeza mama mwingine ambaye anakuja tu, anatokwa na damu, eti anamgusa Yesu, damu inakata saa ile ile. Yesu anasimamisha msafara wote na anawaambia watu nguvu zimenitoka. Alafu Yairo yupo, mzee wa kanisa mbabe. Msije mkashangaa, Biblia inasema yule mama akaogopa sana, maana anapambana na yafuatayo. Cha kwanza haelewi Yesu atamwambiaje, maana amechukua nguvu za Yesu ambazo zilikuwa zinaenda kufufua mtu. Habari ya jioni na ya usiku. Kesi yangu itakuwaje? Jambo la pili, nimeingia katikati ya mkutano. Torati imekataza mwanamke anayetokwa na damu kuja katika mkutano wa watu wengine. Leo niko hapa na viongozi wapo na wamesikia, na siwezi kuficha hii habari tena, nitapigwa mawe. Jambo la tatu, mgeni wa Yairo. Wangekuwa wageni watu wengine wote, lakini anayehusika kwenye huu ugeni ni nani? Yairo. Mama akaogopa. Yairo ana hasira, maana anacheleweshwa. Hata wewe uliyeko hapa, daktari umeenda kumwita, mtoto wako ana hali mbaya, unampata dokta, unakimbia naye kumwahisha hospitali na gari yako, alafu unakuta kuna boda amepaki katikati ya barabara. Huyo boda atakiona, anasimama. Yairo anaanza kuwa na wasiwasi, mbona Yesu amesimama, kuna nini? Yesu anataja habari ya mwanamke ambaye amemgusa, na Petro anamwahisha Yesu, anaambia watu ni wengi, usishangae kuguswa. Yesu anasema sijasema kwamba nimeguswa kawaida. Aliyenigusa amenigusa kwa imani. Ukimgusa Yesu kwa imani, nguvu zinamtoka, zinahamia kwako. Ukimgusa kwa imani. Haleluya. Ndugu zangu, nimewaambia kama nitahubiri hubiri ambalo sio sehemu ya maisha yangu, nitakuwa msanii. Nitakuwa tu msanii tu fulani hivi kama wa maigizo, anaweza kuigiza kulia. Huyu Yesu naye waambia, ukimgusa kwa imani, nguvu zinahama kutoka kwake zinakuja kwako. Ninayeongea na wewe nimeshuhudia katika maisha yangu binafsi. Amenitendea. Tena amenitendea wakati ambao sikutaraji angenitendea. Huyu mama mpango haukuwa wa kwake. Yesu amejaza kifurushi cha nguvu ambacho yani ni power ambayo inafufua. Alafu inakutana na mgonjwa tu wa kawaida ambaye hahusiki.
Anagusa, damu inakata saa ile ile. Alafu ndipo Yesu anamwambia, mama, imani yako imefanya nini? Biblia inasema wakati ule ule akiongea, laiti ungelijua kwamba, nisikilize, laiti ungelijua kwamba wakati unapoendea mafanikio yako ndipo vikwazo vinaongezeka, usingelikata tamaa. Maana kuna wakati vikwazo vimekuwa vingi mpaka unakata tamaa kabisa. Leo nakupa habari njema, laiti ungelijua kwamba kile ambacho unaogopa kukikabili ndipo mafanikio yako yalipo, usingelirudi nyuma. Laiti ungelijua, laiti ungelijua, laiti ungelijua kwamba ile interview ambayo unaiogopa kuliko zote, hata kama ulienda na hukuchaguliwa, umenisikiliza vizuri hapa, ulienda uliogopa, hukuchaguliwa, usije ukajilaumu pale umeongeza CV, umeongeza uwezo wa kukabili watu. Anza kuona vitu chanya kwenye maisha yako, hata kama akili inakuambia ni hasi, imani na ikwambie ni chanya. Pale pale wakati tu anaongea, wakaja watu kutoka kwa Yairo, wanaambia, wanamvuta mzee Yairo pembeni, mzee njoo. Na unajua ukivutwa mbele ya watu wengi, watu wanaona labda usiwe unayejulikana kama Yairo. Lakini Yairo watu walipokuja wakamvuta pembeni, umati wote unasubiria. Nisikilize, kuna watu ambao roho mchafu aliyeko ndani yao, kazi yao wanatega masikio kusikia habari zako mbaya. Wako busy. Mnasema leo kuna nini? Hawataki kusikia amenunua gari mpya, inawauma. Story ambayo wanaifurahia sana wasikie alipata pancha. Hao wapo, na nitakuonyesha ushahidi jinsi ulivyo kwenye Biblia. Hao wapo, na nakuambia hivi ili usije ukapata stress ukikumbana nao. Na hata ukiuliza mnanichukia, nimewakosea nini? Hakuna ulichowakosea, hakuna sababu, na haitatokea, na usihangaike kuitafuta. Wapo tu, kilichopo potezea, usihangaishwe nao hata siku moja. Yairo, njoo, njoo, njoo. Yairo naye asogea. Vipi? Hao watu laiti wangeli nong'ona, isingeliandikwa hapa. Ina maana waliongea kwa sauti. Umewahi kuona mtu anayekunong'oneza kitu lakini
Usimsumbue mwalimu, maana binti
amefanya nini?
Amekwisha kufa.
Unapewa taarifa, umekimbia na daktari, unakwenda pale Benjamin, umeambiwa mfuate Ntuka, ukaenda huko ukamfuata kwa spidi, gari unakimbia, ila unafika tu usimsumbue dokta. Mtoto amefanya nini? Yesu hakuacha yale maneno yatokee. Nisikilize vizuri sana. Neno ukilisikia unaongeleshwa neno baya, usiliruhusu lichukue muda, maana neno litakwenda kutokea. Tuko sawa sawa? Mtu anayekuja anakusemesha maneno mabaya, anakwambia wewe binti, wewe huolewi. Usiruhusu lile neno liende hatua kadhaa. Maana wewe sasa shida yako ni kwamba ulivyoambiwa vile. Sijui wamenionaje mimi. Haya. Baba ajua. Wewe uko kwenye biashara, mtu anakuja anakunenea mabaya kwenye biashara yako, alafu nawe unanyamaza hapo hapo. Sasa sawa, ni sawa tu, sawa. Wewe sawa tu. Unasema sasa pastor nimjibuje? Chagua watu wa kuwasikiliza, sio kila mtu anapaswa kusikilizwa. Haleluya. Kuwa mbaguzi kwa watu unaowasikiliza, sio kila kitu kinaingia kwenye ubongo wako. Yesu akajua Yairo, ninamjua ndo baba
yake, nisipoingilia kati anaweza akaleta shida hapa. Akamgeukia haraka sana akamwambia, amini tu, usiogope.
Ni kana kwamba Yesu anamwambia nisikilize mimi, usiwasikilize hao. Haikuishia hapo. Usije ukafikiri kwamba eti alipofika kwa Yairo akakuta mtoto yuko hai. Hakuna, alikuta amekufa kweli. Na kuna wakati Yesu anaacha vitu vyako. Kumuomba ulimuomba na uko naye. Nimesemaje hapo? Umeomba na tena Yesu uko. Wengine wakiona vitu vyao havijafufuka kwa wakati, anasema naona ameniacha. Hajakuacha, uko na yeye kabisa. Alikuwepo na Yairo, lakini bado mtoto akafanya nini? Akafa. Kufika pale anaambiwa mtoto amekufa. Yesu anajibu, anawaambia hivi, msilie maana hajafa. Vitu viwili tofauti. Na mimi nataka nikwambie uliyeko hapa, kuna saa utapokea barua ya kufukuzwa kazi. Acha pressure. Mtu hataishi kwa mkate tu. Kuna saa wewe hapo ulipo utapokea matokeo ya daktari, anakuambia wewe ni mtu wa kufa. Msikilize Yesu. Kuna saa watu watakwambia hapa huwezi kukaa mpaka ukawasalimie wazee, waambie nimemsalimia Yesu. Kuna mwalimu mmoja kule Bugema anaitwa Dr. Woranja, Gebre Woranja. Yeye asubuhi anamsalimia Mungu kabisa. Anamsalimia kabisa. Good morning, good morning God. Sasa najiuliza Mungu kule mbinguni na yeye ana asubuhi. Lakini anakuonyesha ule ukaribu na Mungu wake mpaka anamsalimia. Waambie mimi nimemsalimia Mungu. Haleluya. Biblia inasema alipofika pale akamwambia, watu wakaanza kumcheka. Aliposema hajafa wakaanza kumcheka, cheka kabisa kwamba hivi huyu kweli anaelewa. Nikwambie kuna wakati utaongea imani watakucheka, lakini usijali. Pale nyumbani kwenu kuna saa utaongea imani watakucheka, usiogope. Kufika ndani, Biblia inasema hakuchukua watu wengine isipokuwa wazazi, Petro, Yakobo na Yohana kama sijakosea. Kuna, nisikilize hii, sikiliza. Kuna baadhi ya dili zako za maendeleo ni kubwa. Umenisikia vizuri hapa eh? Sio kila mtu wa kumshirikisha. Wengine ukiwaambia una mpango wa kuanzisha kiwanda, wanakuambia wewe huyu una hata bajaji una. Pastor Shiragi, nilikutana na kijana mmoja na mimi sasa hivi ananifuatilia sana yule bwana. Siku tutaweka ushuhuda wake Mahubiri TV. Darasa la tatu kama sio la pili. Akaniambia, Pastor, na mpango wa kuanzisha kampuni. Nilikuwa na mzee mwingine akasikiliza jambo linaponisimulia pale vizuri, nikamtia moyo kwa imani, tukaachana. Siku hata namba nilikuwa sina. Lakini alipotoka mzee mmoja ambaye tulikuwa naye pale akaniambia, Pastor, naomba nikupe ushauri kidogo, mtu wa Mungu.
Nikamwambia sawa, nipe ushauri. Ananiambia unajua hata Biblia inasema msinie yaliyo makuu kupita kiasi. Nikamwambia sawa, hilo andiko lipo. Sema sasa watu kama hawa washauri wasije wakafikiria vitu vikubwa, vikifeli watapata msongo. Kwa hiyo washauri wafanye vitu vya kadri ya kwao. Nikamwambia mzee, kadri yake ni ipi? Akaniambia darasa la, si amekwambia kabisa ameisha darasa la tatu. Nikamwambia ndio. Sasa kampuni. Nikamwambia mzee, mimi hizi imani za watu sitaki kuziingilia. Na nakwambia hivi kwa sababu nina nidhamu, kwa kuwa nimeona vitu vya ajabu vya kutisha, watu ambao sikuwatarajia. Ndio sababu ninawaambia kila unayemuona mbele yako mheshimu, maana hujui ni nani wako kesho. Hujui. Juzi juzi nikashangaa mwaka huu nakuta kwenye WhatsApp picha imeingia, nakuta jina la kampuni, inafuata ya pili, ya tatu. Baadaye nasema mchungaji, nikupe habari njema, ile kampuni imeanza. Sikukumbuka ni yule, nikafikiria mtu mwingine, maana hata na mimi darasa la tatu sikufikiri.
Linaweza kuanzisha kampuni. Ila tu kwa kuwa na imani kubwa nikasema asonge mbele na imani yake. Kuangalia ni yeye. Ananiambia nina watu hapa nimewaajiri. Wenye bachelor ya accounts wameenda kuajiriwa na huyu jamaa. Wakampigia mahesabu ya hela zake. Mungu atusaidie sana. Unajua ukipasua kichwa changu ukaniuliza, pastor, unatamani waumini wa aina gani? Natamani watoto wa Mungu wajue nguvu ya Yesu Kristo inayofanya kazi ndani yetu. Wakielewa hili, natamani watoto wa Mungu wawe na afya njema ya kiroho na ya kimwili. Natamani watoto wa Mungu wawe na afya njema ya kiuchumi. Tunapokuja kanisani hapo mtu anaangalia tu hivi anasema, hii viti vya plastiki vyote vitoke, nitaleta mabenchi. Sio tukisema sasa tunataka mabenchi, viti vya plastiki viondoke. Unasikia watu wanaanza kuondoka, wanaongea yale maneno ambayo hayatokezi. Hujanielewa? Yaani maneno ambayo husikii, ila tunasikia ukiuliza kwa nini? Anatuletea jambo hili wakati tuna magoli haya simenti hatujamaliza. Na niwaambie, kinachokatisha tamaa sana ni kukosa imani. Siku utakapoamini ya kwamba Mungu atakuwezesha, inawezekana. Haleluya. Haleluya. Kesho fuatilia, kuna somo lingine utalipata mchana, itakuwa ni wakati wa ibada, lakini utalipata wewe baadaye, baada ya hapo ukishamaliza ibada yako. Mojawapo ya sababu ya Mungu kutubariki sio ili tujikweze, ni ili tuwe baraka kwa wengine. Hata unapoenda kuomba, usiombe kwa ajili yako. Sikumbuki mara ngapi niliomba kwa ajili yangu, sikumbuki. Zipo lakini sio nyingi. Na najaribu hata hizo chache nizifute ziishi. Natamani kila saa nikipiga magoti kazi yangu ni kuombea wengine. Maana najua kwa kuwaombea wengine na mimi napata humo humo. Haleluya. Haleluya. Bwana awabariki. Yaani natamani kabisa watoto wanaomjua Mungu kama ninyi, baraka za Bwana ziwe juu yenu. Haleluya. Yesu anaingia ndani anasema, binti inuka. Akainuka. Ile alipoinuka tu, umesikia? Alipoinuka, Yesu akamwambia, mpeni chakula. Bwana akikubariki akakupatia uponyaji wa afya yako, baada ya hapo fuata kanuni za afya. Bwana anapokutendea miujiza, biashara yako ikafufuka, baada ya hapo kuwa na akili ya kuendesha biashara. Acha ujinga uliotumia huko nyuma huko. Badilisha mbinu za kazi. Bwana akutendea muujiza, kikao cha wewe kufukuzwa kazi kikabadilisha mtazamo, wakasema uendelee kuwa na nidhamu kwa wakubwa wako, usirudi kule tena. Asema mpeni chakula. Alafu kingine anasema msimwambie mtu. Ingekuwa wewe ndio huyo ungekuwa selfie za kutosha. Hapa marehemu akiwa bado amelala. Selfie nyingine wakati nguvu ya Mungu inaingia ndani yako ya Mwangalie jirani yako, mwambie au inakuhusu. Yesu anafuta mtu anasema usimwambie mtu, usimwambie, usimwambie. Hebu sikia hii kusaidia kabla tujafunga. Hii itakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Siku ikitokea umekutana na mtu mwenye shida, nimesema mwenye, na ukasikia msukumo wa kumsaidia, Ukaweza kumsaidia alafu ufunge mdomo, thawabu itakuja mara saba. Hii zoezi ni
gumu, lakini Mungu atusaidie tuliweze.
Kimya kutamka. Mungu atusaidie sana. Natamani neema ya Bwana iwashukie wote mlioko na wale wanaotazama, ili vile vilivyokufa vitamkiwe, inuka na vitainuka. Naomba tusimame.
Sijui katika maisha yako kuna kitu gani kimekufa, mimi sijui. Mimi sijui kabisa, ila wewe unajua. Inawezekana hivi unavyonitazama sasa hivi ndoa yako ipo kwenye jeneza, inakaribia kuzikwa. Inawezekana ni biashara yako iko karibu na kwisha kabisa, na kuna watu wanakuambia kabisa usihangaike, maana haiwezekani. Mimi sijui ni kitu gani, ila ninayo habari njema kwako leo. Huyu Yesu ambaye alitamka akasema binti inuka, ndiye Yesu tuliye naye leo. Anakwenda kuitamkia ndoa yako, anakwenda kuitamkia afya yako, anakwenda kuitamkia mwili wako. Iko dhambi ambayo imekushinda, Yesu anakwenda kutangaza ushindi katika maisha yako. Wataendelea kukulebo na ile dhambi, wakati wa Yesu anasema nilimbadilisha mwanamke.
Kumtegemea Mwokozi kwangu
Kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu. Laiti tungelijua zamani tusingeteseka kiasi hiki. Laiti yule mama angelijua hili asingelienda kwa waganga. Laiti yule kijana angelijua asingekuwa na haraka
kiasi kile. Laiti. Lakini leo umetufunulia ya kwamba unaweza kufufua. Haijalishi umechekwa kiasi gani, unatamka jambo jipya leo.
Haijalishi dhambi imekamata maisha yetu kiasi gani, wewe ukitamka tunapata ushindi.
Haijalishi. Ninakusihi sasa, tamka ushindi na ufufuo kwa kila anayesikia sasa.
Tamka ushindi na ufufuo katika ile biashara. Tamka ushindi na ufufuo katika ile ndoa. Tamka ushindi na ufufuo kimasomo kwa kijana yule anayesoma. Tamka ushindi kwa kampuni iliyokufa. Tamka ushindi kwa kazi zilizokufa. Tamka ushindi katika biashara. Tamka uhai Baba.
Wewe ukisema inakuwa. Ninakutukuza kwa kuwa umesikia. Wagonjwa walioko hapa wapate uponyaji. Sharti ni moja tu, sifa na utukufu vinakurudia wewe. Ninakutukuza kwa kuwa unastahili.
Ninakutukuza kwa kuwa umetupatia pumziko jema. Tunaanza pumziko hili
misongo ikiwa imekaa pembeni, matumaini mapya yamefufuka ndani yetu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana abariki.